Tunagundua ya kwamba Adamu na Hawa walipopewa maagizo walishawishika na shetani na wakashindwa kutii yale maagizo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa. Na baada ya dunia kuingia katika dhambi, tunaona kipindi cha wana wa Israeli, kwa sababu serikali ya Mwenyezi Mungu inaongozwa na upendo, Mungu akaona vema awape sheria zake ili watakapozitii wataishi na kufanikiwa katika maisha yao. Sasa tunataka tujifunze kwa nini Mungu akatupea sheria na kazi ya sheria ni gani? Jambo la kwanza, ili tufanikiwe katika maisha haya lazima tuwe na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, na hivyo amri ni mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Msomaji wangu, naomba unisomee kitabu cha Yoshua,
Naam, naam. Kitabu ni cha Yoshua.
Joshua 1:7 na 8,
Kitabu cha Yoshua.
na uongeze sauti, kwani hujala?
Kitabu ni cha Yoshua.
Sauti iko sawa sasa, soma Yoshua 1 7 na 8, na iseme uwe hodari na ushujaa.
Kitabu ni cha Yoshua 1 mstari wa 8 inasema, uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
Aha. Joshua naambiwa uwe hodari na shujaa, tena uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
aliyokuamuru Musa
aliyokuamuru Musa.
mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto,
Ndiyo, ndiyo. Yaani Joshua naambiwa sheria ambayo ulipewa na Musa, usiende mkono wa kuume wala wa kushoto, bali uitende sawasawa na jinsi ambavyo ulivyoamuriwa. Endelea.
upate kufanikiwa sana kila uendako,
Na atakapozishika zile sheria atafanikiwa sana popote aendako.
popote uendako.
Kwa hivyo ili Joshua akapate kufanikiwa, alipewa maagizo na mwongozo, na akaambiwa kwamba asiende kombo, asijaribu kwenda kombo. Na tutaona madhara ya kwenda kombo kinyume na sheria za Mungu. Watu wasipotii sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, je, nini kinatokea? Kwa sababu mimi nashangaa sana watu wanasema sheria za Mungu ni ngumu, sheria za Mungu ni nzito. Nataka nikuulize swali, kati ya kutenda dhambi na kutotenda dhambi, ni lipi lililo ligumu?
Kutenda dhambi
Kutenda dhambi ni ngumu zaidi kuliko kutenda dhambi. Kwa nini? Yaani nikikwambia uingie katika ile nyumba uibe, unadhani ni rahisi?
si rahisi.
Si rahisi.
Yes, si rahisi.
Nikikwambia uingie nyumba ya mtu ufanye uzinzi, unadhani ni rahisi?
Hapana, si rahisi.
Si rahisi.
Hata
Yaani mambo ambayo ni mepesi watu wanachukulia kwamba ni mazito, ya kwamba hatuwezi. Lakini kitabu cha Yohana wa kwanza 1,
kitabu ni cha Yohana,
waraka wa kwanza wa Yohana 5:3, soma
waraka wa kwanza wa Yohana 5:3 inasema, waraka wa Yohana 5:3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
5:3 inasema nini? Soma. Aha. Ndiyo, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu.
kwamba tusishike amri zake.
Kwa hivyo ukisikia mtu anayesema anampenda Mungu na hazishiki amri zake, huyo mtu ni mwongo.
Ni muongo.
Yaani unapotamka tu ya kwamba unampenda Mungu, jichunguze kama unazishika amri zake. Endelea.
Kwamba tusishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Ndiyo. Watu wanasema ni nzito.
Hapana, si nzito
Sio nzito. Si nzito. Kwa hivyo tumesema kutenda dhambi ni vigumu kuliko kutotenda nini?
dhambi.
Kutotenda dhambi. Sasa swali ni je, naomba nisomee kitabu cha Kumbukumbu nini? Kitabu cha Mhubiri 12:13.
Kitabu ni cha Mhubiri
12:13.
12:13.
Soma
Kitabu ni cha Mhubiri 12:13.
tusikie maandiko yanasema nini.
Nasema hii ndiyo jumla ya maneno yote
Inasema ya kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote
yamekwisha sikiwa.
ambayo yamekwisha sikiwa.
Mcha Mungu naye uzishike amri zake.
Mche Mungu, yaani jumla ya mambo yote ambayo unastahili kufanya ni mambo mawili. Moja,
Uzishike amri zake.
uzishike amri zake na umche Mungu. Mambo mawili. Yaani ukishafanya hayo mambo mawili umejumuisha mambo yote. Kwa hivyo Mungu alitupea amri zake ziwe kioo na taa ya kutumulikia njia, na anasema ya kwamba tukizishika tutafaulu katika kila jambo tunalolitenda. Lakini tunaona leo hii watu wanaona ugumu na wengine wanadai jinsi ambavyo tulivyojifunza jana, wanaambiwa na wachungaji wao ati amri ziliisha. Sasa amri ziliisha na hutaki mtu aingie kwako aibe. Amri ziliisha na hutaki mtu aje achukue mke wako. Amri ziliisha, umeweka fence ya nini? Kama iliisha, kwa nini umelinda nyumba yako na kuiweka mlango wa chuma kama amri iliisha? Kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu ni takatifu na ni mwongozo ambao unatuongoza katika maisha yetu. Nauliza, je, watakatifu ni akina nani? Naomba unisomee kitabu cha Ufunuo 14:12.
Kitabu ni cha Ufunuo 14:12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu
14:12. Soma. Aha. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hao washishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Aha. Kwa hivyo watakatifu ni wale ambao wanazishika amri za Mungu na wako na imani.
Amri za Mungu ya Yesu.
Kwa hivyo watakatifu ni wale ambao wanasikiza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini wale ambao wanasema iliisha, wale hawahesabiwi katika kikundi cha watakatifu. Hawawezi kuhesabiwa kwa sababu wanafanya mambo venye wanataka. Yaani wanadai ya kwamba maisha ni yao, hata Mungu akiwaambia wasifanye hivi hawana shughuli. Lakini tunaona matukio yapi baada ya watu kutotii maagizo ya Mwenyezi Mungu? Sasa tusipotii maagizo ya Mwenyezi Mungu, nini kitatokea? Soma Isaya 24:5. Soma
Kitabu ni cha Isaya 24 mstari wake ni wa 5.
Isaya 24 mstari wa 5.
Inasema, tena dunia imetiwa unajisi
Soma. Dunia imetiwa unajisi.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wamesiasi sheria, kwa maana wamesiasi sheria,
Aha. Kwa maana, rudia hapo, kwa maana. Aha. Kwa hivyo dunia imenajisiwa na watu, dunia inaharibiwa na watu kwa sababu wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu. Soma.
wameibadili amri,
Wameibadili amri, na tutakuja kuchunguza ni amri gani hii walibadili, kwa sababu ni moja.
wamelivunja agano la milele.
Wamelivunja agano la milele. Leo tunakuja kusoma ni amri gani hii ilibadilishwa, wanadamu waliibadili. Na je, nani aliwapa wanadamu uwezo wa kubadilisha amri za Mungu? Yaani Mungu ameumba wanadamu akawapa maagizo, lakini wanadamu hawa hawa wamebadilisha maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuleta sheria zao na maagizo yao.
Hello.
Wamebadilisha.
Wanadamu wamebadilisha maagizo ya Mwenyezi Mungu na wanataka kujitengenezea sheria zao zilizo na uhuru, na Mwenyezi Mungu anasema hawatafanikiwa kwa sababu ya kuacha maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kutafuta watakatifu dunia hii ni wale ambao wanazishika amri za Mungu, kwa sababu amri za Mungu ni upendo wa Mwenyezi Mungu. Naomba nisomee kitabu cha Yohana wa kwanza 2:3.
Kitabu ni cha Yohana wa kwanza 2:3.
2:3, soma.
Kitabu cha Yohana wa kwanza
Yohana ni wa kwanza
2:3
2:3 inasema nini?
inasema,
Aha.
kitabu cha Yohana wa kwanza 2:3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa
Soma. Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye Mwenyezi Mungu
tumemjua yeye, ikiwa tunaishika amri zake.
ikiwa tunazishika amri zake. Kwa hivyo kama unamjua Mwenyezi Mungu unastahili kufanya nini?
Nafaa kushika amri zake.
Kuzishika amri zake. Endelea.
Yeye asemaye nimemjua
Yeye asemaye nimemjua
wala hazishiki amri zake
wala hazishiki amri zake, huyo mtu ni mwongo.
ni muongo,
Na tulisoma ya kwamba wachungaji wa leo wanadai ya kwamba wanamjua Mungu ila hawazishiki amri zake,
wala ukweli haimo ndani yake.
na wala ukweli haimo ndani yake. Ndiposa tunasema ya kwamba wachungaji wa leo wengi tunapowachunguza katika maandiko ni wachungaji ambao wameasi, wachungaji ambao hata hawatunzi sheria za Mungu. Na tutawachunguza pia leo kama wanatunza ama hawatunzi, kwa sababu tulisoma jana kitabu cha Isaya 8:20 ya kwamba waenende kwa sheria na ushuhuda. Kwa hivyo tutapima wale ambao wanaodai ya kwamba wanampenda Mungu katika sheria za Mungu. Yaani mtu hawezi sema ya kwamba anajua Mungu na bado anaua. Mtu hawezi dai ya kwamba anamjua Mungu ili hali anafanya usherati. Mtu hawezi dai ya kwamba anamjua Mungu ili hali ako na miungu mingine ndani ya nyumba. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo wale ambao wanataka kuishi maisha ya amani na utulivu duniani ni wale ambao wanaozitunza amri za Mungu, kwa sababu amri zinatumulikia njia. Tutaishi kwa amani tusipozivunja amri za Mwenyezi Mungu. Na ningependa nishawishi wazazi, naomba unisomee Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 7.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Kuna jukumu moja ambalo wazazi wamesahau kufundisha watoto wao amri za Mungu. Baadaye mtoto anapokuwa jambazi, unaanza kujilaumu, inakuwaje mtoto wangu amekuwa hivi? Lakini haukumpa msingi ambao unaostahili. Sasa wazazi wanapaswa kufanya nini? Wawafunze ama wasiwafundishe? Soma.
Inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo
Aiseme na maneno haya, maneno ninayokuamuru leo.
yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundisha watoto wako kwa bidii
Aha. Biblia kwamba inasema ya kwamba haya maneno unastahili uwafundishe watoto wako kwa bidii. Lakini wazazi wa leo hii hawana shughuli na watoto wao, wamewanunulia ma TV makubwa, lakini tunaona mwisho wanafundishwa mafundisho mapotovu na hizo televisheni unazodhani zinawasaidia, kumbe zinawapotosha. Ungewafunza Biblia, neno takatifu, wazijue amri za Mungu, wangekuwa heri. Yaani ungekuwa na watoto wanaokutii, watoto wanaojua Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu rahisi kama kulea watoto wanaojua Mwenyezi Mungu. Hakuna faida kubwa kama kulea watoto ambao wanatunza amri za Mungu. Endelea msomaji.
na kuyanena uketipo katika nyumba yako
Ya kwamba mzazi unastahili wewe unayanena maneno haya na watoto wako unapoketi na wao. Endelea.
na Na utembeapo njiani,
Hata utembeapo njiani unastahili ukienda ukielezea mtoto wako kuhusu amri za Mungu. Soma.
na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Na ulalapo, ndiyo ya kwamba uyafunge ili usije ukasahau, kwa sababu ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu utakapokosea utakuwa umeharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dunia imelaaniwa, dunia imeharibika, machafuko yanaonekana kila siku kwa sababu watu walikataa kuzitii amri za Mungu. Na hiyo ndiyo furaha ya Shetani. Shetani alipofukuzwa mbinguni alikuja na ajenda zake na anazitimiza kila siku. Hoja moja ya Shetani ni kuhakikisha ya kwamba watu wamezivunja amri za Mungu. Ndiposa aliwakosesha wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa, wakatenda jeuri, kosa ambalo walilokuwa wamekatazwa na Mwenyezi Mungu. Na leo hii niwashangaze. Najua kanisani kitambo kama kuna fundisho watu walikuwa wanafundishwa kila siku ya ibada ni amri 10 za Mungu. Lakini leo hii wachungaji wanaojiita wachungaji wamekataa kufundisha watu njia za Mwenyezi Mungu. Wamekataa kuwafundisha maagizo. Ndiposa tumekuja tuwakumbushe, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watu wamjue ili wampende, wajue sheria zake na wajue mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni yapi, kwa sababu amebarikiwa anayejua mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuitenda. Kwa hivyo leo tutapitia amri za Mwenyezi Mungu. Yawezekana hujaipata nafasi na yawezekana hauna Biblia nyumbani. Leo tutazipitia tuone Mungu alikusudia jambo lipi, na sababu kuu ya Mungu kutuletea sheria zake ili atulinde na atuhifadhi. Yaani sheria inakulinda usiibiwe, sheria inakulinda mke wako asichukuliwe, sheria inakulinda ili watoto wako wapate kukutii. Tutapitia moja kwa moja ni faida gani tunayopata tunapotii sheria na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Msomaji wangu,
Ndio.
tuingie katika kitabu cha Kutoka 20.
Kitabu ni cha Kutoka 20.
Naam.
Inasema hivi:
Na iseme
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
na aseme, aha, ndiyo, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Rudia hapo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi,
Amri ya kwanza inatuambia kwamba tusiwe na miungu mingine ila yeye peke yake.
ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Leo hii watu wako na miungu ya aina tofauti. Miungu ya kwanza, yaani wachungaji wa leo wamepoteza watu, wameletea watu miungu migeni, na Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwanza tuulize kwa Biblia, Mungu ni wangapi? Msomaji wangu, Mungu ni wangapi?
Ndio.
Soma Wakorintho wa kwanza 8:6 ili tusikie ni nani huyu anayesema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Nani huyo akasema hivyo? Wakorintho wa kwanza 8:6, soma.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Sauti juu. Wacha liseme. Lakini kwetu Mungu ni mmoja tu.
aliye Baba,
Hiyo ndiyo imani yetu ya kwamba kwetu sisi tunaohubiri hapa Mungu ni mmoja tu aliye.
Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Endelea. Aha. Aha. Ndiyo.
Yuko na Bwana mmoja,
Kuna Mungu mmoja na kuko na Bwana mmoja.
Bwana mmoja, Yesu Kristo,
Kwa hivyo kuna Mungu mmoja aliye Baba na kuna Bwana mmoja Yesu.
Kristo ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Achia pale. Kwa hivyo hii ndiyo imani yetu ambayo tumeleta katika eneo hili, ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni mmoja ambaye ni Baba wetu wa mbinguni. Na Biblia imesema kuna Bwana mmoja Yesu Kristo. Sasa wacha tuangalie imani ya makanisa ya leo. Je, inaamini Mungu ni mmoja ama inaamini Mungu ni wangapi? Biblia imesema Mungu ni mmoja. Wacha tuangalie imani zilizo makanisani leo. Zinaamini Mungu mmoja ama zinaamini Mungu wangapi? Msomaji wangu, naona umeshika kitabu hapo.
Hiyo. Hii ni kitabu ya Katekisimu ya maswali na majibu
Msomaji wangu ako na kitabu cha katekisimu ya maswali na majibu.
inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Kabla hujasoma hiyo, tunataka tuulize Biblia, je, tunaruhusiwa kuangalia imani ya wengine? Soma Wafilipi 4, Wafilipi 2:4. Je, tunaruhusiwa kuchunguza imani ya wengine kama wanaenda sawasawa na Biblia? Kwa sababu watu wengi tulisema ya kwamba wamepotoshwa na wachungaji. Sasa wacha tuchunguze imani. Soma Wafilipi 2:4.
Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine,
Kwa hivyo tumeruhusiwa hata kuangalia mambo ya kama Biblia imesema Mungu ni mmoja aliye Baba, tuulize imani za hizi makanisa ambazo tunazoenda, je, zinaamini Mungu ni mmoja aliye Baba ama zinaamini Mungu wangapi?
ya wengine.
Unasoma kitabu gani hicho?
Kitabu ni cha Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na Kanisa Katoliki.
Ndiyo, soma wanaamini nini katika kitabu chao.
Page 16.
Ukurasa wa 16.
Utatu Mtakatifu.
Fundisho la Utatu Mtakatifu. Nataka usikie Wakatoliki wanaamini nini kuhusu Utatu Mtakatifu.
Inasema katika imani ya Kristo
Soma. Katika imani ya Kikristo
fumbo kuu kuwa ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ya kwamba fumbo kuu ni fumbo la utatu, yaani fumbo ni kitu ambacho hakijulikani. Fumbo kuu ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Soma.
Tunaamini kwamba
Wakatoliki wanaamini ya kwamba
Mungu Baba ni Mungu,
Mungu Baba ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu
Mungu Mwana ni Mungu.
na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Naomba urudie hapo.
Baba ni Mungu,
Wanaamini ya kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu.
Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wanaamini Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Hao ni Mungu wangapi?
Mungu watatu
Mungu watatu. Wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
na Mungu Roho.
Tuuliza Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza 8:6. Soma. Soma. Tutaingia hata Waadventista wa Sabato wanaamini nini? Soma.
Haya, inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu
Na iseme, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
aliye Baba.
Katekisimu inasema nini?
Mungu watatu,
Mungu watatu, moja, Mungu Baba, Mungu Mwana.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Na Biblia inasema nini?
Kwetu Mungu ni mmoja aliye Baba.
Mungu ni mmoja tu, na wale
Mungu kwetu ni Mungu
kwetu, Yaani wanafundisha kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho.
Mungu na Mungu Roho
Swali, Mungu aliyesema usiwe na miungu mingine ila mimi ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho, ama ni nani aliyesema tusiwe na miungu wengine ila mimi? Unajua hakusema ila sisi. Kwa hivyo ni Biblia inasema Mungu wa mbinguni ndiye Baba wetu na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
mmoja. Kristo.
Kwa hivyo Mungu wa Biblia anaitwa Baba, lakini Mungu wa hii imani ambayo tunayoisoma anasema nini?
Wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Soma. Mungu Baba ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu.
Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ati wanaamini nini?
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Maajabu hayo, maajabu.
Maajabu haya
Yaani watu wanaaminishwa mambo ambayo ni kinyume na nini?
na Biblia.
Wacha tuone Waadventista ambao waliokuwa na ukweli. Soma, wanaamini nini katika kitabu chao?